Nimekwambiaje, haitatokea BURNABOY kufanya collab na Diamond. Haitatokea miaka 800. Hivi ninavyokuambia.
BURNABOY na Mondi.
BURNABOY na Diamond kufanya naye collab, kutoa nyimbo ya aina yoyote, ziwe video ama audio, haitatokea daima milele. Kabisa. Wewe fikiria ni muda gani umepita? Miaka mingapi imepita? Mbona hajawahi kufanya naye collab? Sasa haitatokea tena. Ndio ishatoka hiyo. Ndio ishatoka hiyo. Diamond amguse BURNABOY. Diamond nafasi yake kapata wapi? Uwezo huu kaupata wapi? Wa kumgusa BURNABOY yani. Kinyimbo, kiutungaji, video, audio. Wewe KOMASAVA imetoka, ikatoka nyimbo moja Harmonize imekuja kusumbua.
Disconnect.
Disconnect imekuja kusumbua. Na ndio maana BURNABOY kazungumza ukweli, anambia mimi sina urafiki baina ya mimi na Diamond Platnumz. Siwezi kuwa na urafiki naye. Sababu haniwezi na sihitaji kuwa pamoja naye kabisa. Kakataa.
Kwa hiyo BURNABOY anamuona Diamond ni msanii mdogo sana kwake.
Mdogo sana kwake. Yani BURNABOY anamuona Diamond ni msanii mdogo sana kwake. Hawezi kuzungumza naye wala kutengeneza naye urafiki wala kusema kwamba bana nakuhitaji tufanye naye collab. Au nafikiri yawezekana kashabembeleza bembeleza sana, BURNABOY kakataa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni ile kauli ambayo BURNABOY alizungumza kwamba hana ushikaji, hana urafiki na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Ndio kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba inakuwaje BURNABOY anasema kwamba hataki ushikaji, hana urafiki na Diamond Platnumz. Sasa nikaona nije nipige story hapa na shabiki huyo anaitwa Bakari, ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Anajisikiaje na ameonaje BURNABOY kusema kwamba hana ushikaji, yani hana urafiki na mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa KOMASAVA. Kwa hiyo Bakari atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, lakini pia unaweza kuscroll bwana hapo chini sehemu ya comment ukaandika chochote hapo chini kuhusu kauli ya BURNABOY kwamba hataki ushikaji na Diamond Platnumz. BURNABOY sasa hivi amewekeza muziki wake international.
Mimi naamini kabisa kwamba ile collab iliyofanyika baina ya BURNABOY na Harmonize. Harmonize ndo alifanya juhudi ya kumtafuta BURNABOY. Na kweli BURNABOY inaonekana kabisa kwamba alikuwa anamkubali Harmonize, ndio maana akaingia kufanya nao nyimbo. Umeelewa?
Akainama.
Akainama ile. Umeelewa? Lakini sasa baada ya kuwa imepita ile, mimi naamini kabisa kwamba Diamond hawezi kukaa kimya, lazima atume maombi, lazima ambembeleze bana, naomba sasa upande wangu mimi tutoe nyimbo moja ama mbili. Mpaka leo kimya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haitotokea Diamond na BURNABOY kufanya ngoma?
Nimekwambiaje, haitatokea BURNABOY kufanya collab na Diamond. Haitatokea miaka 800. Hivi ninavyokuambia.
BURNABOY na Mondi.
BURNABOY na Diamond kufanya naye collab, kutoa nyimbo ya aina yoyote, ziwe video ama audio, haitatokea daima milele. Kabisa. Wewe fikiria ni muda gani umepita? Miaka mingapi imepita? Mbona hajawahi kufanya naye collab? Sasa haitatokea tena. Ndio ishatoka hiyo.
Sasa hivi BURNABOY ni dunia nyingine hiyo.
Ile ni dunia nyingine babu. BURNABOY ni dunia nyingine kabisa, anatisha. Yule msanii ndo msanii ambao tunamtegemea Afrika mpaka dunia kwa ujumla.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond kumgusa BURNABOY ni issue.
Wewe umerogwa au? Amguse yani BURNABOY aguswe na Diamond. Diamond amguse BURNABOY. Diamond nafasi yake kapata wapi? Uwezo huu kaupata wapi? Wa kumgusa BURNABOY yani. Kinyimbo, kiutungaji, video, audio, kwa ubunifu wa mziki, kimavazi, amguse BURNABOY. Ngumu babu, kazi anayo.
Hii ngoma ya KOMASAVA Nigeria wanaweza kuwa wameipokeaje?
Wameipokea kawaida sana, sio kivile. Wameipokea kawaida sana.
Kawaida tu.
Kawaida tu. Kawaida sana. Wameipokea kawaida sana.
Bwana huyu ndo Diamond.
Huyu ndo Diamond, na kwa sababu tu kwamba jina lile pale lipo pale basi, lakini sio kusema kwamba KOMASAVA imefanya vikubwa. Mimi siamini kama imefanya makubwa zaidi. Na kwa Nigeria Au South Africa au nchi zingine kama Zambia, Malawi, Msumbiji labda, unaona ukija Kongo kule, kwa sababu labda imetumika lugha yao zaidi, inaweza kawa wameipokea vizuri, lakini huku Nigeria, Botswana, mimi siamini kabisa kama imefanya vizuri.
Kwa hiyo Komasava haijapenya huko.
Wewe Komasava imetoka, ikatoka nyimbo moja Harmonize imekuja kusumbua.
Disconnect.
Disconnect imekuja kusumbua. Imekuja kusumbua.
Kwa hiyo Disconnect imekuja kuzima Komasava.
Imekuja kusumbua babu, uelewi? Disconnect imekuja kusumbua Komasava.
Diamond hana pesa ya kumlipa BURNABOY.
Pesa ya kumlipa BURNABOY? Diamond pesa ya kumlipa BURNABOY atakayoitaka hana pesa. Pesa hiyo hana. Kazipata wapi? Anaenda kukopa.
Kumlipa BURNABOY collab mimi.
Hawezi kumlipa BURNABOY, na ndio maana inashindikana kufanya naye kazi. Ndio maana inashindikana kufanya naye collab, inashindikana. Kwa sababu inaonekana kabisa pesa anazotajiwa anashindwa kulipa. Ndio maana hafanyi naye collab nyimbo ya aina yoyote.
Pesa mtonyo.
Sasa hiyo give me money, take this money, you make money. Hakuna hela nayo ya kawaida. Sasa kama nayo ya kawaida, BURNABOY amwambie kwamba nataka unilipe dola 500,000 ama dola milioni 2 au dola milioni 3. Hiyo fedha anaitoa wapi? Akiweza kumlipa basi amekopa kule. Huyo Diamond bwana hawezi kumfikia BURNABOY hata robo. Kumfikia BURNABOY hata robo hakuna.
Diamond.
Diamond hawezi kumfikia BURNABOY bwana. Hasa mfikie ni msanii wetu tunayemtegemea Afrika Mashariki, lakini sio kumgusa BURNABOY. Na ndio maana BURNABOY kazungumza ukweli, anambia mimi sina urafiki baina ya mimi na Diamond Platnumz. Siwezi kuwa na urafiki naye. Sababu haniwezi na sihitaji kuwa pamoja naye kabisa. Kakataa.
Kwa hiyo BURNABOY anamuona Diamond ni msanii mdogo sana kwake.
Mdogo sana kwake. Yani BURNABOY anamuona Diamond ni msanii mdogo sana kwake. Hawezi kuzungumza naye wala kutengeneza naye urafiki wala kusema kwamba bana nakuhitaji tufanye naye collab. Au nafikiri yawezekana kashabembeleza bembeleza sana, BURNABOY kakataa. Yani kashambembeleza, sisi hatujui. Masimu yanapigwa, ma message yanaandikwa.
Ngoja kwanza, yani hapo kwamba Diamond huenda anamsumbuaga BURNABOY.
Ya, mpaka unafikiri mpaka inafikia stage BURNABOY anazungumza kwa sababu gani? Aishasumbuliwa sana. Brother mkubwa, msanii mkubwa BURNABOY, nahitaji tufanye collab japo nyimbo moja, lakini BURNABOY hata kujibu zile message hajibu. Hata kujibu yale maoni hajibu. Yale maombi ya kusema bana naomba tufanye collab. Sawa, hajibu. Sasa unafikiri kuna nini?
Kwamba Diamond hajibiwi message ambazo anatuma kwa BURNABOY.
BURNABOY
Bwana blaza tufanye ngoma.
maombi yale, yani brother tufanye ngoma, tutoe nyimbo hata moja BURNABOY, kwa sababu unakumbuka mimi ni mdogo na wewe ni mkubwa zaidi. Sasa ili kutengeneza mazingira ya kuingiza chochote, naomba unisaidie katika hili kufanya collab mimi na wewe, tutoe nyimbo moja ama mbili. BURNABOY hata kujibu zile message hajibu. Hajibu, ndio maana akasema bana mimi siwezi kufanya naye collab na Diamond na wala kuzungumza naye. Siwezi kuzungumza mama.
Labda unadhani Diamond anajisikiaje?
Sasa uone kama anajisikia vibaya, then ndio maana unaona hata mwili hauji, kama mwili kadogo, umeelewa? Kwa sababu sasa kuna watu wanawahitaji, kuna wasanii wanawahitaji kufanya nao collab, kutengeneza nao nyimbo, kufanya nao mziki, kutoa nao mziki, lakini wanakataa. Sasa kama wanakataa, unafikiri kuna nini? Lazima aumize kichwa, anafikiria sana, hivi BURNABOY mimi nitampataje? Sawa, nitampataje BURNABOY ili kutengeneza mazingira kwamba sasa na mimi nionekane kwamba ni mtu mkubwa zaidi kama alivyo yeye. Ndio hivyo, BURNABOY hataki.
Kwa hiyo Diamond ni msanii mdogo?
Msanii mdogo tu kwa BURNABOY, hawezi kugusa BURNABOY na wala kuweza kumfikia nusu. Kufikia nusu sio robo, nusu. BURNABOY anatisha wewe, sio mchezo.
Kwa hiyo mzee wa Komasava bado sana.
Komasava ndio hivyo, ni nyimbo za kawaida, ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa Afrika Mashariki, lakini sio kule ambako nako kugusa duniani kwa kina BURNABOY.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.